Karibu mama hapo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Beata Mahenge, nimetokea Mbeya.
Ndiyo mama. Karibu.
Mimi nakuja kusudia madhabahu haya yaliyonitendea Mungu.
Ehe.
Mwaka wa korona sikuweza kusudia.
Ndiyo.
Amekuja na mtumishi Mbeya, ndio nimesema nichanganye niyashuhudie aliyonitendea Mungu.
Mambo ambayo Mungu amekutendea. Mungu amekutendea nini mama?
Wakati wa korona mimi niliumwa sana, sikujiona hata kuja Mbeya, kuja Dar es Salaam huko. Nilikuja na usafiri wa ndege, nilikuwa mtu wa maiti kabisa.
Ulikuwa kama umekufa Ndio.
kabisa.
Walikuleta hapa?
Ehe. Watoto walinipeleka hospitali, sikupata kupona.
Ndio.
Mdogo wangu amejenga tasala kule, ndiye alinileta hapa.
Ndiye alikuleta hapa.
Ndio
Ulipofika hapa Ulipona kirahisi tu?
nikapona. Nikapona kiurahisi na kupata ufahamu.
Yes, pigia Yesu makofi. Sasa hivi nini Mungu amekutendea mama?
Sasa hivi mtumishi alipokuja nyumbani Mbeya, nilichukua udongo akauombea, akachanganya na ule.
Alipokuja Mbeya Ndio.
Akaomba, nikaenda nyumbani kumwaga, yalikufa mapaka. Sina simu, ninako kasimu kako hivi
kadogo.
Yalikufa mapaka.
Ehe.
Nikachukua udongo mwingine nikamwaga shambani.
Ndio.
Bwana wangu alikufa karibu ana miaka 40 hapa chini, lakini tulikuwa tunapata kwa eka 4 tulikuwa tunapata majunia 9.
Heka 4.
Lakini saa hizi bado sijafuna.
Ndio.
Naogopa.
Unaogopa?
Naogopa mahindi yalivyokuwa. Ningekuwa na ile simu kubwa.
Ndio.
Naona na nyinyi mungeogopa.
Shamba limestawi.
Mungu alivyonipa yale mahindi.
Ndio.
Naogopa.
Pigie Yesu makofi. Hebu sema kwa upako wa leo. Naogopa. Mambo makubwa yanaenda kutendeka. Naogopa. Wangapi wanasema leo natendewa makubwa? Makofi kwa Yesu. Mama, unaogopa, shamba linatisha.
Linatisha la kwangu mwenyewe. Nasema mme wangu mbona alikuwa na hela, tulikuwa tunaunga mbolea.
Hamjawahi kufanikiwa hivyo.
Tunapandia, tunakusia, hatujawahi kupata.
Lakini kwa upako,
Kwa upako wa leo naogopa.
Naogopa. Hebu sema naogopa. Wangapi wanasema wanapokea leo? Unafanyaje? Mpe Yesu Kristo makofi. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo bado hujaanza kuvuna?
Bado.
Unatarajia mwezi wa ngapi? Wa 6, wa 7?
Wa 7 mwanzoni.
Wa 7 mwanzoni.
Ndio.
Sasa Mungu akikujalia ukivuna, piga picha, omba, yani utakuwa umepata hata simu kubwa nzuri.
Haleluya.
Ya, kwa upako wa leo unasema Mungu, kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu nataka nitoke na upako kabla mwezi haujaisha niwe na lisimu likubwa. Unaamini?
Naamini.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Alafu la tatu lingine nimesahau mtoto pale, mjukuu wangu. Ana miaka 5.
Ndio.
Hata na mwalimu hajawahi kumwamkia hata siku moja. Akimuita aseme Debo, anaangalia huku.
Hamki.
Hamki, hataki hata mwalimu kumuona.
Ehe, nini Mungu ametenda?
Na bado sasa unaona pepo linafuatilia, kwa nini nimemwacha kule?
Naye unataka funguliwe leo.
Naye nataka funguliwe leo huyu Debo. Kwa nini asimsalimie mwalimu?
Unataka leo apone.
Nataka leo apone.
Unaamini atapona leo?
Ajue kusoma na kuandika.
Unaamini leo atapona kila keki ya upako?
Naamini asilimia 100%.
100%. Hebu sema 100%. Wangapi anasema leo natendewa mambo makubwa? Naogopa. Mama, Mungu akubariki sana.
Mama ameshuhudia huku amefurahi, moyo wake umechangamka. Mungu akubariki sana. Karibu.
Amen. Mother Beata Machenge from Mbeya. She's here glorifying God what the Lord has done to her. She said she was sick in corona season and she was like a dead person. But after coming here to this altar and after the prayers, she was completely delivered. And again, she said while Apostle went to Mbeya Crusade and the land was spread there, so she had anointing land and behold, anointing soil. And after went to pour on his home, behold, a lot of cat died. And again, she said she had 4 acres, but she was only harvest 9 sacks of the crops. But after the anointing, she is scared and she's even wondering how the farm is overloaded now with crops, and she's expecting to harvest a lot of crops this year. And now she's glorifying God for that. She has a grandchild and she's believing that God is going to heal her and she's going to know to read and to write. Glory be to Jesus.
Pigia Yesu Kristo makofi. Amen. Mungu akubariki. Karibu.
Alai. Usiogope. Kwa jina naitwa Juma Mnubi Nduba. Nina ushuhuda mmoja. Mimi nilihangaika miaka 5, mwanamke akinisumbua kubeba mimba.
Alikusumbua kubeba mimba?
Ndio.
Kabla ya yote, naomba kila mmoja mshike mkono jirani yako. Mwambie leo unaenda kupokea. Mwambie tena, mtikise, mtikise. Tikisa jirani yako, mwambie leo unapokea. Arise. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Karibu brother.
Baada ya mkesha wa kuvuka na chako mwezi wa 13.
Ndio.
Nilikuja hapa nikakesha. Nikachukua mafuta na maji. Na udongo.
Ndio.
Nilipokwenda kumwaga nyumbani, basi tukaendelea kufuatilia kipindi cha
Operation Komboa Familia.
Operation Komboa Familia.
Nini Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea. Mwanamke alikuwa anabeba mimba miezi miwili inatoka.
Inatoka.
Miezi miwili inatoka.
Lakini baada ya upako?
Baada ya upako amebeba mimba na sasa hivi anayo, nimekuja naye hapa na miezi 7.
Ana miezi 7.
Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Hebu tumia lugha ya madhabahu, mwite mke wako aje mbele. Mwite.
Ani njoo.
Yes. Rudia tena, hajakusikia.
Ani njoo.
Amen. Mungu akubariki. Wakati hani wako anakuja, karibu mtu mwingine tuwe tunasikiliza pale. Brother akiwa amesogea hapo kidogo. Karibu. Hii madhabahu tutasikia matendo makuu mengi. Amini tu.
Mimi kwa jina naitwa Habiba Adamu Isa, natoka Masasi Mtwara.
Unatoka
Masasi Mtwara.
Unatokea Masasi Mtwara. Unaitwa
Habiba Adamu Isa.
Ndio Habiba. Ndio.
Nilikuwa na changamoto ya kuumwa tumbo chini ya miaka 2.5.
Ndani ya miaka 2.5.
Baada ya hapo nikaenda kwa mganga, ikawa sijafanikisha.
Hukupona.
Sijapona. Nikaenda hospitalini, baada ya vipimo nikaambiwa nina uvimbe tumboni.
Ndio.
Alafu nina kansa na utumbo wa mkubwa wa chakula una mikwaruzo.
Ndio.
Nikawa pale bado naendelea kuhangaika hangaika, kuna nilichofanikisha.
Ndio.
Akatokea mdogo wangu mmoja akasema, dada yangu, inabidi utafute kila iwezekanalo, utafute kuliko nani TV, uende ukaangalia ukasikiliza maelezo ya nani ya mtume.
Ya Mtume Mwamposa.
Na hapo Na hapo hapo nenda Masasi mjini, nenda kachukue mafuta na maji uwe nayatumia.
ukaanza kwenda. Mafuta na maji ya upako.
Na hapo uwe unaandaa safari ya kwenda Kawe.
Nini Mungu amekutendea?
Nilipofika hapa Jumapili, siku nani ukata keki, Juma keki sijui nani kufuta kesi.
Kufuta kesi.
Siku ya Jumanne Alipopanda nani mtume madhabahuni, baada ya kuanza maombi, mimi ule uvimbe ukapasuka wenyewe hapa hapa.
Ulipasuka wenyewe?
Eh, ukapasuka wenyewe hapa hapa. Nikawa nimetoka damu nyingi na maji.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo niko salama, nimepona kabisa.
Ni mzima mpaka leo?
Mzima mpaka leo, sina uvimbe tena.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Amen. Habiba Adamu Isa from Masasi. She's here glorifying God. She said she had a challenge of stomach ache for 2 years. So she decided to went to the witch doctors with no avail. But again, she went to hospitals and they said she had a tumor and the sign of cancer. So she came here and it was a service of a raising case. And behold, after the prayers, the tumor disappeared and now she's free from tumor. Glory be to Jesus.
Pigie tena Yesu makofi.